Hii ni hospitali itakapokamilika itakuwa ni hospitali kubwa ambayo inatarajiwa kuweza kuwa na vitanda 120, lakini pia kuhudumia wagonjwa wanaokuja na kutoka, yani outpatient, kama 1000. Ni mradi mkubwa ambao utagharimu takribani bilioni 20 za Kitanzania. Kwa hiyo niwashukuru sana kwanza wabia wetu wa maendeleo, serikali ya Ujerumani, kwa kukubali kufanya na kazi na sisi katika mradi huu. Na huu si mradi wa kwanza, wamekuwa wakitusaidia katika miradi mbalimbali na huu ni mradi mmojawapo. Kama mtakavyokubaliana na mimi, afya ni kitu muhimu sana. Na afya ni kitu muhimu katika kila sekta. Kwa hiyo mradi huu ni mwendelezo wa azma ya serikali inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi na sasa hivi inaongozwa na mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kuhakikisha kwamba Mheshimiwa Rais ana dhamira ya dhati kuhakikisha kwamba mazingira ya utendaji kazi wa maaskari ni mazuri. Na mojawapo ya kitu kinachotakiwa katika mazingira ya utendaji kazi ni kuwa na huduma bora ya afya. Kwa hiyo hii ni azma ya serikali, ni mwendelezo wa serikali zilizopita na serikali ya sasa hivi. Lakini pia hospitali hii haitatoa huduma kwa maaskari peke yao, kwa wanajeshi peke yao. Hospitali hii pia itatoa huduma kwa wananchi wanaozunguka eneo hili, lakini na wananchi wengine. Kwa hiyo ni hospitali kubwa ambayo itachangia mahitaji makubwa ya huduma za afya hapa Dodoma, ikizingatiwa kwamba sasa hivi Dodoma ni makao makuu ya nchi na kumekuwa na wengi wanaokuja kuishi hapa. Kwa hiyo huduma hizi ni muhimu sana. Itakwenda awamu kwa awamu, na kama mlivyosikia serikali imetoa commitment kwamba pamoja na msaada tulioupata, lakini yale mengine yanayohitajika nayo serikali itaingiza katika bajeti yake kuhakikisha kwamba ifikapo mwaka 2028 wakati majengo yamekamilika na vitu vyote vya ujenzi vimewekwa tayari. Kwa hiyo tayari na mahitaji ya madawa yapo, mahitaji ya wataalamu yapo, mahitaji ya wahudumu katika hospitali yapo, ili hospitali ianze kufanya kazi mara moja. Lakini sisi kama Tanzania pia ni wanachama wa Umoja wa Afrika, na katika Umoja wa Afrika tuna kitu ambacho tunakiita Peace and Security Architecture, ambacho hiki ni jinsi ya kushirikiana katika kutoa huduma za kiulinzi na usalama. Kwa hiyo hospitali hii pia inazingatia concept hiyo, na pale ambapo tutahitaji kutoa huduma hizi pia itaweza kufanya kazi katika mission zetu za ulinzi na amani. Si hospitali ya kwanza, hospitali za aina hii ambazo tunaziita level 4 tumeshazitoa katika maeneo mbalimbali. Hata hivi tulivyo Msumbiji sasa hivi tumepeleka hospitali kule. Kwa hiyo itasaidia katika kudumisha ulinzi na amani nchini mwetu, lakini katika kudumisha ulinzi na amani ndani na nje ya mipaka yetu kwa kushirikiana na nchi zingine wanachama.
Tunafahamu kwamba kuna wahamiaji wengi ambao wanakuja kutoka Dodoma baada ya uamuzi wa serikali kuhamia Dodoma. Na takwimu zetu zinaonyesha kwa mkoa wa Dodoma tuna vituo vya kutoa huduma za afya 464 ambavyo vina jumla ya vitanda 1683. Tumeangalia WHO standards, lakini pia tumeangalia takwimu za idadi ya vitanda. Tunapima ufanisi wa upatikanaji wa huduma za afya kwa kuangalia wagonjwa pia ambao wanaweza kuhudumiwa na hospitali. Kwa hiyo hatupo vizuri kwa mkoa wa Dodoma kwa sababu population imekuwa haraka sana. Sensa ilikuwa inaonyesha watu milioni 2, lakini wameongezeka ndani ya miaka miwili 2.7 milioni. Kwa hiyo tunafurahi kuona hospitali hii itatuongezea vitanda katika mkoa wa Dodoma, vitanda vya hospitali kutoka 1683 vilivyopo hadi vitanda 1807. Kwa hiyo tunawashukuru sana.